Ambao wameghafilika wakamsahau Mungu, hao wakiamka wakilala, waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu asijalie katika hao. Fikra zao vipi wataweza kuikusanya dunia? Fikra yao vipi wataweza kupata kazi kubwa kubwa? Fikra yao vipi wataweza kupata mapato makubwa makubwa? Na malengo yao katika mapato yote hayo si masala ya kujenga dini yao na akhira yao, la hasha, bal mawazo yao yako vipi tutaweza kustarehesha miili yetu, na vipi tutaweza kutekeleza matamanio yetu, vipi tutaweza kumuasi Mola wetu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Ndio wengine hufika mpaka wakenda wakafanya yasiyomridhisha Allahu jalla jalaluhu, hata kama ni kuingia katika LGBTQ+. Ndio ukiangalia mazingira ambayo kwamba tuishi nao leo, utapata kumefunguliwa kinyozi, anayenyoa mwanamke na anayenyolewa nani? Mwanamume. Baada ya kumnyoa yule, atamweka sehemu tena aanze kumkanda na kumfanyia masaji. Utaona kwamba kumefika katika hadi masala ya kwamba wake zetu, mabinti zetu waende kwa mwanamume ambaye yuwachora watu hina ama piko, waende wakatoe mikono yao na miguu yao, watengezwe kucha zao, anayewatengeza mwanamume. Ambapo Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi alituambia mmoja wenu kutangamana na nguruwe akapaka paka uchafu wake, ama mmoja wenu kudungwa na sindano katika macho yake, ni bora kwake yeye kuliko kutizama sehemu ambayo kwamba ni haramu. Ni bora kwake yeye huku kupaka na uchafu na nguruwe kuliko kushikana na mtu ambaye ni maharimu yake wasiofaa kuonana. Vipi wewe mwanamke wa Kiislamu uende ukanyoshe mguu wako ama unyoshe mkono wako uanze kupakwa piko na hina, ambaye ni mwanamume, si kazi yake ile. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alitoa laana kwa mwanamke atakayevaa vazi la kiume na kwa mwanamume ambaye atavaa vazi la kike, kama vile alivyotoa laana kwa mwanamke ambaye atajifananisha na mwanamume na mwanamume ambaye atajifananisha na mwanamke. Laana Allahu almutashabbihina min arrijali bin-nisa wa la'ana Allahu almutashabbihati min an-nisa'i bir-rijal. La'ana Allahu almar'ata talbasu libsata ar-rajuli wa la'ana Allahu ar-rajula yalbasu libsata al-mar'ati. Hii ni laana Bwana Mtume Muhammad alitoa. Wakati utakapoakti wewe, uwe mwanamume uwe mwanamke, lakini ukaakti ya jinsi nyingine, ile haiambiwi ni maskhara ama watafuta viewership iwe kubwa kwako wewe. Madamu umeigiza, umekwenda ukajipamba kwa pambo lile, ujue laana ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kushukia. Yote haya yasingelipatikana ila ni kwamba hawa wameingia katika gurupu la pili walioghafilika na Allahu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, ikawa mawazo yao wakilala, vipi tutatengeza dunia yetu, mawazo yao wakiamka, vipi tutatengeza dunia yetu, na vipi tutatengeza dunia yetu. Katika mawazo yao si masala ya kwamba tupate dunia tuweze kuitilia nguvu dini tujenge akhira yetu, la hasha, bal ni vipi tutaipigania dunia na tuweze kustarehesha matamanio ya nafsi zetu, iwe ni maasiya, zije katika alhilli, zije katika alharam, sisi tuko tayari kuzipokea, wala iyadhu billah. Ndio mtu pale hajali ya kwamba yeye yuko katika steji gani ya ushekhe wala ya usharifu wala ya uwalii wala ya usomi, madamu ni maslahi yake yeye kidunia, yuko tayari kufanya lolote, hata kama ni mtu kata kizazi chake. Fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Grupu hizi mbili ukitizama ziko tofauti kabisa. Bal al-Imam Sayyidi Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad katika kueleza grupu hizi mbili alisema hii grupu ya pili aliyeamka katika wao, yani hii grupu ya pili ambao wameghafilika, wanaoikusanya dunia na malengo ya kuikusanya dunia, vipi tutaweza kustarehesha nafsi zetu, matamanio yao. Asema aliyeamka katika wao akatanaba, basi hujaribu kidogo akatengeza katika amali zake njema za dhahir, sala akajaribu kusali vizuri, zaka akajaribu kutoa, saumu akajaribu kufunga, haji akajaribu kwenda. Na wakati atakapofanya hilo aona oho, hakuna mtu kama yeye, amefika kilele, ambapo kwamba ukilinganisha Na gurupu la kwanza ambao mawazo yao wao wakiamka ni imani zetu sisi ziko vipi. Yaani mtu akiamka ile usingizini, alhamdulillah alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur, huwa akijiuliza, je, mimi imani yangu na yakini yangu, mimi ni katika wanaoridhiwa na Mungu ama mimi ni katika jumla ya wale ambao Mwenyezi Mungu hana haja nao? Kwani hujasikia wewe kwamba kuna mtu yuwasali miaka 60 Mwenyezi Mungu hana haja na swala zake, hata kumtizama hataki, a'rada anhu. Wakati akisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Mwenyezi Mungu ambe kadhabta, umesema urongo. Wewe hutaki msaada kwangu mimi wala hutaki huniabudu mimi peke yangu. Maliki yaumiddin iyyaka, Mwenyezi Mungu ampatie mgongo hasa. Kwa hivyo wao wakiamka kwanza hufikiri mimi sijakaa katika jumla ya hao. Basi ile kujifikiria huwa ni baith ambao kwamba yawapelekea kuweza kuzitengeza imani zao, wakazisahihisha na yakini yao, kisha wakaitakasa kutokana na shawaibi shirki, shaka shaka zote za kishirki huziepusha katika maisha yao. Kisha wakaja wakatengeza tabia zao kwa kujipamba na tabia njema, wakasafisha tabia zao, nyoyo zao kwa kuepuka tabia mbaya. Kisha baada ya hapo ndio amali njema wakazifanya na amali chafu wakaziepuka. Baada ya hapo ndio dunia, na tena katika dunia ikiwa watapata mwakilishi wa kuwakilishia wao, bora tu wapate lukma ya kusimamishia mgongo wao, kwa sababu wajua inna ghadan rahilun, sisi kesho tuenda zetu kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Walakin grupu hili la pili, wakiamka asubuhi, jioni ikiingia, mchana, masaa yote wao ni dunia, mbio mbio. Jamaa, fa aina tadhhabun, mwenda wapi? Mwenda wapi jamaa? Ila Allahi marji'ukum jami'an, kwa Mungu nyote mtaregeshwa, ndio marejeo yenu kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Hayo unayokusanya duniani zitakuacha wewe, wewe utakwenda zako, na utakapokwenda Mtume Muhammad akwambia yanayokufuata mambo matatu, mawili yatarudi, itakayobakia ni moja peke yake. Itakufuata mali yako, watu wako na amali yako. Watarudi mali yako na watu wako, itakayobakia ni amali yako. Sasa kaburi yako ndiyo ya kungojea wakati kama ule. Ya man gharrahu tulul amal, uliyedanganyika na tamaa ndefu. Ya man biduniyahu ishtaghal, ambaye umeshughulika na dunia yake mtu, unashughulika na dunia. Qad gharrahu tulul amal, imemdanganya yeye maisha marefu. Elewa ya kuwa almautu yati baghtatan, mauti yaja ghafla. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ni sanduku la amali. Iwapo utakwenda kufanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhiki nayo, henda ikawa ni sababu ya haya mateso ambayo yako duniani, wewe ni mmoja wapo unayesababisha katika mtaa wako, katika familia yako. Vipi wewe uende ukafanye kazi ya kuweza kwenda kushika wanawake mikono kuwachora hina na piko, uende ukashike miguu ya wanawake uanze kuchora hina na piko kuwachora, ambao wale ni uchi, wewe hufai kuwatizama, hufai kuwashika. Vipi uende ukafungue kinyozi na uende ukaingie ndani uanze kufungua mwili wako, uanze kukandwa, kufanywa masaji na kunyolewa na mtu ambaye hafai kugusa mwili wako? Hayo yote wakati tunapoyafanya jamaa, huwa ni ghafla imetufinika. Bora tupate pato letu sisi, twaingiza mapato, dunia yetu itengee. Lakini tujue Bwana Mtume Muhammad asema, kullu lahmin nabata min suhutin fannaru aula bihi, kila nyama ambayo imemea kwa mali ya haramu, nyama kama ile kwenda kuchomwa ni bora kesho siku ya Kiyama. Bimaana hakuna sehemu nyingine ambayo itafaa kuingizwa isipokuwa ni katika moto. Kwa nini ya Rab? Kwa sababu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na hakubali illa kizuri. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tuliyozungumza ajalie iwe ni wenye kutanabba na kurudi kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala na kuzitengeza imani zetu na yakini zetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijalie katika walioghafilika aliyokatazwa Bwana Mtume Muhammad kuwa na wao, tunaoisoma kile Ijumaa, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Mwenyezi Mungu asijalie katika walioghafilika.